Jua wapenzi wangu, nimevyoambia Niffer anapewa milioni 30 na Samia, anapewa milioni 30 na Samia kwamba awe balozi wa kuhamasisha vijana, awe balozi wa kuhamasisha vijana wasiingie barabarani, wasiiseme serikali, wasifanye hivyo. Niffer, beba hiyo hela. We ni mdogo wangu, na kuona tu mtandaoni, hatuna urafiki, lakini miaka yote nimekuwa nikikutetea. Miaka yote unapopata shida nimekuwa nikikutetea na unalijua hilo kwa kuona mtandaoni. Kwa hiyo ambacho ningesema ni kwamba Samia ndo kama hivyo, anatoa milioni 30 kwa Niffer awe balozi mzuri, ndio hivyo. Yaani kama mnavyojua watu hawana maarifa, si mnanielewa? Hawana maarifa jamani. Kama nataka mabalozi ungekuwa unachukua wasichana walipa, wako wengi walipe. Kama nawalipa waajiri vijana. Ikulu kuna sehemu nyingine ya kufanya kazi, waajiri. Lakini sasa uko Ikulu mwenzangu, sio pa kwako. Ikulu hapakufai. Wewe kinachokufaa Samia ni uchambaji. That is what it is. Kinachokufaa wewe ni uchambaji. Uchambaji tu. Uchambe, utukanane. Hivyo ndivyo vinavyokufaa. Lakini kwa damu ya uongozi Samia, hell huna. Huna. Utuone watu wenye damu ya uongozi. Natuona. Si ndio wenye damu ya uongozi bwana. That is what it is. Na unalijua hilo. Tamani kutukana lakini nitakutukana baadaye. Sio kutukana, nakwambiaga tu mambo kiutu uzima. Shenzi kabisa.
Kazi yetu kubwa ni kuwapa taarifa. Sasa hivi kuna mkutano unaendelea Diamond Jubilee pale. Wamekusanywa vijana wa UVCCM, kikosi kazi chao. Alafu pia naomba niwape historia ya watu wa UVCCM. Msiwaamini watu wa UVCCM. Wale watu wana jeshi lao. Wale watu hata kwenye mauaji na utekaji unaoendelea, wale wanahusika kwa 99%. Naomba kwanza mnitambue hilo. Hawa watu wa UVCCM ni vijana hatari. Wanavaaga yale makombati yao meusi yale. Wanavaga manguo meusi, wakati mwingine wanatupia na koti la kijani, lakini wanavaga zile suruali kama combat nyeusi. Kuweni makini sana wale watu. Sasa wapo vijana wengi zaidi ya 300. Sijui ni 300 sijui, lakini wapo wamekusanywa Diamond Jubilee. Pale bwana wanapewa mikakati. Na mkakati wao namba 1 ni kuhakikisha kwamba wanapinga maandamano. Kwa hiyo ukimwona mtu anasimama huko aliko kwamba maandamano sio nini nini, mpuuze. Yaani kuweni makini, sisi tumeshaiva, sisi tumeshamaliza kazi. Yaani hakuna mtu kuturudisha nyuma. Yaani tumekubaliana kwamba sisi tumeshamaliza. Kwa hiyo mtu yeyote unayemuona anasema sijui maandamano sijui nini, ndugu zanguni, ukimsikia mtu anapinga maandamano ni taira lao limetoka huko, lakini hakuna mtu mwenye akili zake timamu ambaye anapinga maandamano. Wamewapa pesa huko wasimame hadharani. Yaani kila mnayemuona, nadhani mnaelewa, tulishawaambia, kila unayemuona amekaa kwenye kikao cha Samia ni pesa amepewa. Mtu mmoja anapewa mpaka 500,000. Mtu mmoja anapewa mpaka 1,000,000. Yaani lengo ni kuzuia maandamano. Rais yeyote ambaye anazuia maandamano ya wananchi ni rais mshenzi. Rais yeyote ambaye anazuia maandamano ni rais mbaya. Kiongozi yeyote ambaye anazuia sauti ya umma ni kiongozi ambaye hastahili. Kiongozi ambaye yeye ndo analazimisha kuwepo madarakani, sio kiongozi wetu sisi. Huyo ni mtawala ambaye anatutawala sisi, na sisi hatuhitaji watawala kwenye nchi hii. Sasa mtakapoona mtu yeyote, vijana wanatoka na mabango, sijui wengine wanaandika sijui hatutaki maandamano, wengine walifanya oh, mimi nimegaili, nimerudi nyuma, nimeachana nayo, mimi nilikuwa mwandamanaji. Hakuna mwandamanaji aliyerudi nyuma. Hao wote mnawaona kina Niffer hao ni mamluki tu, alikuwa auze barakoa nini, lakini wewe ambaye unajua unachokifanya, songa mbele, hakikisha urudi nyuma. Kwa hiyo watakapotoka wameshiba maharage yao huko, wamepewa vya kupewa, mtaona posti nyingi sana siku mbili hizi. Hakikisha haurudi nyuma. Hakikisha urudi nyuma. Yaani Samia hana mbinu nyingine yoyote ya kuzuia na haya maandamano zaidi ya ujinga na ushenzi anaoendelea kuufanya. Kwa sababu angekuwa ni mtu kiongozi mwenye dhamira ya dhati na taifa hili, Samia hana maumivu na hili taifa. Taifa linateketea. Matamko ambayo yanatolewa Umoja wa Ulaya na nchi nyingine zilizoendelea ni maumivu yetu sisi. Kwa Kwa sababu mwisho wa siku ni vitu vingi sana tunavipoteza. Tutakosa wawekezaji, tutakosa vitu vingi kufanya biashara kimataifa, kitu ambacho yeye ajali, kwa sababu Zanzibar ameshatengeneza. Ndugu zanguni, yeye hana uchungu na Tanganyika, hilo lazima mlijue. Kwa hiyo yuko tayari kutumia dola kwa namna yote, kutumia pesa kuhakikisha anakaa madarakani. Sisi tumeshapanga kwamba ni lazima atoke. Kwa hiyo wewe na mimi lazima tusimame imara. Mtu yeyote anayepinga haya maandamano, ndugu yangu, amepewa tu pesa. Niamini mimi, hawezi akawahonga Watanzania milioni 10. Anachokifanya ni wale ambao wana uwezo wako kwenye saiko yake, wale ambao wanawamudu ndio wanaweza kuwapa pesa. Wewe na mimi lazima tusimame, ili taifa ni la kwetu. Naomba kama wewe hujajua bado uelewelewi tunachokipambania. Tunakipambania sisi ni taifa letu. Taifa letu sisi Tanzania tumelithi amani kutoka huko. Haki, ung'atukaji kwenye madaraka. Yaani maisha ilikuwa ni hivyo kwamba anatoka huyu anaingia huyu, hakukuwa na shida. Lakini pia tulikuwa tuna mahakama inayojitegemea, tulikuwa tuna kila kitu kiko vizuri. Samia amekuja ameweka, afu jana amesimama jaji mkuu anaongea bila aibu kwamba mahakama haijatekwa, eti mahakama iko huru. Mahakama gani iko huru? Lissu leo anafanya nini ndani kama kweli mahakama iko huru? Anakosa gani Lissu? Yani mmemkamata Lissu kwa kosa lipi? Mahakama iko huru, Polepole yuko wapi? Mahakama takataka. Hatuhitaji mahakama ya kipuuzi na ya kipumbavu ambayo inaendelea sasa hivi Tanzania. Hatuhitaji mahakama. Tunahitaji mahakama ambayo itakuwa huru na sio mahakama ambayo inafuata maelekezo. Hatuhitaji watu wanapotezwa, watu wanaenda kina Soka ndugu zake wameenda pale, wanataka kujua Soka, wana uhakika kabisa kwamba Soka yuko mikononi mwa jeshi la polisi, wanamtesa sasa hivi. Lakini walikataa kusikiliza. Tunasema tuna mahakama. Mahakama ambayo haiko huru, sio mahakama ambayo inaweza kutusaidia sisi wa Tanzania. Mahakama ambayo ipo kwa ajili ya rais na mtoto wake. Jeshi la polisi ambayo lipo kwa ajili ya Samia na watoto wake kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwepo madarakani. Tunalalamika rasilimali Samia anauza. Tusipokuwa makini Bukoba inachukuliwa na Museveni ile pale. Ameshauza bandari, ameshauza kila kitu. Yaani anatamani hata atuuze na sisi. Hatuwezi kukubali. Watoto wetu watakapozaliwa, watakapokuwa baadaye, watakuwa watumwa kwenye nchi yetu, watakuwa watumwa kwenye nchi yao. Watakapozaliwa baadaye hawa watoto wetu hawatokuwa na namna nyingine, kwa sababu watakuta bandari ni ya Mwarabu, watakuta sijui mashirika haya ni ya Mwarabu, watakuta sijui Bagamoyo sijui ni ya Mwarabu. Halafu yeye anadili na Waarabu, Waarabu tu. Mwarabu sio mtu ambaye anatutakia mema sisi. Mnapomuona Mwarabu ameitia miguu hapa, anakuja kwa maslahi yake. Wanachokilinda sasa hivi wanajua wameshaharibu. Kuna mtu yuko ulaiani ameshafanya ujinga huko kwa sababu tu mgodi wetu alipewa mtu huko. Alipewa mtu huko. Kwa hiyo wanajua kabisa hii nchi atakapoingia kiongozi mwenye akili timamu itakuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo wamemweka Samia sio kwa sababu wanampenda, wamemweka Samia ili wao waendelee kufanya uovu wao salama. Sijui kama tunaelewana Watanzania. Kwa hiyo asiwepo hata mmoja wa kurudi nyuma. Na nataka niwahakikishie kwa 100% hakuna mtu atauawa. Hayupo. Yaani sasa hivi Samia huu ni mtego kwake. Hakuna mtu yeyote ambaye atauawa. Naomba mniamini mimi. Naomba muamini kwamba sasa hivi haya maandamano tunatoka wote barabarani. Kama wewe umepanga kukaa zako huko huko nyumbani wauaji wakumalize kimya kimya, hakuna hata mtu anayeona, ni sawa. Lakini kama wewe unajielewa na unajua kabisa taifa lako, kwenye taifa lako unataka nini, basi toka barabarani. Hakuna mtu atakuua mbele ya kamera, trust me. Wameshaua Watanzania wengi sana. Sasa hivi sidhani kama wana uwezo wa kufanya hivyo, na hawatofanya. Na Mungu wetu sisi yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo msistuke, wanakuja. Watakuja hao vijana wa UVCCM. Nadhani mnamuona kuna dada mmoja hivi kaaba kaaba, sio amemtoa wapi? Kuna kijana mmoja mvuta bangi naye anaongea ongea, akisimama anaongea kama vile ni mtu mwenye akili zake timamu, kumbe ni wenda wazimu. Wanawalisha matango poli, hawajui chochote kuhusu nchi yao, wanasimama na kurupuka. Wewe kuwa imara. Yaani hakikisha Mtanzania unakuwa imara. Haya maandamano sio ya Gen Z, haya maandamano ni ya Watanzania wote. Mama toka na mimba yako, mtoto toka na mimba yako. Tena tizika tukae mbele. Kila mtu atoke, mzee toka na mkongojo wako, kila mtu atoke ndani, tuikomboe hii nchi. Hakuna hata mmoja anayefurahia mambo yanayoendelea kwenye hii nchi, hayupo hata mmoja. Nadhani watu wote tunaona.
Hakuna hata mmoja anafurahia. Na kwa nini sisi tuendelee kuwa mateka kwenye nchi yetu? Huyu mama lazima tumuondoe kwa gharama yoyote ile. Na ndio maana maandamano ambayo yataanza kesho kutwa ni endelevu. Haya maandamano hayatoisha mpaka tuhakikishe kwamba Samia ametuachia nchi yetu. Samia anatengeneza Zanzibar huko. Zanzibar watu hawalipii madawa, nataka niwaambie. Zanzibar elimu ni bure. Nataka tu niwahakikishie Zanzibar watu hawalipii. Zanzibar kumuona dokta ni bure, unatibiwa bure, unarudi nyumbani unalala kama Afrika Kusini. Sijui mnanielewa, lakini Tanzania sisi hata panado hakuna. Tanzania sisi wanatutengenezea mazingira magumu sana. Ukitaka kwenda hospitali uwe na hela angalau 300,000 200,000 iliyotulia. Unaenda kumuona mgonjwa hospitali ya serikali unaambiwa sijui 60,000. Yani mpaka unazunguka unamaliza, mgonjwa hajatibiwa umeshaweka mezani 90,000 80,000. Hapo mgonjwa hajatibiwa, hajapewa kitanda. Lazima tufike mahali tuikatae hii hali. Mtanzania mwenzangu usikubali. Yaani hizo propaganda zinazoendelea za kuzuia maandamano ni wao wanajidefense. Kama rais anajijua yeye yuko vizuri na ni rais halali, kwa nini anaogopa maandamano? Maandamano sio kitu cha kuogopa. Kwa sababu watu wanafikisha ujumbe. Wewe kwa nini hutaki kuwasikiliza watu wako? Una shida gani? Unajificha nini? Unaogopa nini? Kwa hiyo kila Mtanzania guys, mwambie na mwenzako. Kila mmoja, yani huo upuuzi wanaoleta ni kuupanchi. Tunapita hivi. Hatuwasikilizi, tunapita hivi, tuisubiri siku yetu ya ukombozi tarehe 9 toka ndani.
Asante sana. Kama ulivyosikiza Rachel Dangu akifichua siri nzito kuhusiana na zile pesa ambazo Niffer aliweza kulipwa ili kuwa balozi wa vijana. Kutokana na semi za Rachel Dangu amesema kwamba ndio Niffer aweze kuachiliwa pale gerezani, kulikuwa na mkataba ambayo waliweza kusaini ili aachiliwe, na kitu ambacho alipewa ama aliwekewa kipaumbele aweze kufanya ni kwamba ahamasishe vijana, yani kwenye yale ambayo masikilizano kati ya rais na Niffer ndiye aweze kuachiliwa, ilikuwepo akitoka aweze kuhamasisha vijana waachane na mambo na maandamano. Sasa sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Je, unaona ni kweli ama ni story tu za Rachel Dangu ama ni kitu ambayo unaona ni sawa sawa? Juu pia pale kwenye mitandao nimeona wengi wakimkashifu sana Niffer wakisema kwamba baada ya kutoka kwenye gereza angenyamaza ama angebaki kimya, lakini yeye amekuwa akipiga kelele kwenye mitandao, jambo ambalo imeweza kuwashangaza na kushtua wengi kutokana na hizo semi zake. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.